Mtazamaji wa Ayoma TV, mbele yako ni OSCAR MILAMBO, mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Tayari na yeye yuko hapa Uganda kwa ajili ya maandalizi ya mchezo marudiano wa Taifa Stars dhidi ya Uganda kwenye kufuzu michuano ya CHAN. Tayari amewasili hapa, atueleze tu kwa namna moja ama nyingine maandalizi mpaka sasa kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri hapa Uganda, lakini pia wachezaji ambao wamewasili kwa usiku huu wa leo. Oscar, habari yako?
Salama za kwako?
Salama. Karibu Ayoma TV, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile support ambayo inahitajika tunatoa.
Yeah, so far so good. Kila kitu kinaenda vizuri. Mimi nilitangulia kwa sababu ya kuweka taratibu vizuri za kiutawala, kwa maana ya kwamba kujua timu itafikia wapi, kuratibu namna ya kusafiri kutoka airport mpaka kufika hotelini, lakini pia kujua timu itafanya wapi mazoezi na mchezo wenyewe utachezewa wapi. Kwa hiyo kwenye hizo aspect zote ambazo tayari nimeshazitaja, kila kitu kiko vizuri. Tunashukuru grupu ya kwanza ya timu imeshafika na kwa hivyo tunategemea grupu ya pili itafika kesho asubuhi, and from there tuendelee sasa kujielekeza kwenye kufanya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo ambao tunaenda kucheza Jumamosi.
Kumekuwa na mabadiliko kwenye benchi la ufundi, makocha ambao mmewaleta, kitu gani hasa kimewavutia na vitu gani ambavyo mmeangalia kutoka kwao? Kocha Janza pamoja na Mecky Maxime.
Unapotaka kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi ni factors nyingi sana ambazo unaziangalia, na mwisho wa siku unapaswa kujiridhisha kwamba mabadiliko ambayo unayafanya kwenye wakati ambao unayafanya yanaweza kuleta tija chanya kwenye timu. Walimu ambao tunawazungumza kwa maana ya Mwalimu Janza lakini pia na Mecky ni walimu ambao sisi sote tunafahamu kwa maana ya experience ambao wako nayo, lakini pia exposure ambao wako nayo kwenye mashindano ya kimataifa, na mission ambayo tumewapa of course ni mission ambayo kwetu sisi kama nchi ni ya muhimu, na kama ofisi tumejiridhisha kwamba wanaweza wakafanya kile ambacho tunakitarajia, na ndio maana tumeweza kufanya mabadiliko kwenye timing ambayo pengine haikuwa rahisi kwa mtu mwingine kufikiria kwamba ulikuwa ni wakati ambao tulikuwa tunapaswa kufanya hiyo timing, lakini tuko optimistic kwamba muda ambao tumechagua kufanya mabadiliko ni muda sahihi, na tuna matumaini kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwenye huo mchezo mmoja ambao unapaswa kuamua hatima ya sisi kucheza CHAN au vinginevyo. Bahati nzuri ambayo ipo ni kwetu sisi bado ni mchezo ambao uko wazi. Kwa nini? Kwa sababu ili kuweza kufuzu ulikuwa unapaswa kucheza michezo miwili. So far 50% imeshafanyika kwa maana ya mchezo mmoja na bado kuna 50%. Kwa hiyo bado mchezo uko wazi, na kwa namna ambavyo tunakusudia kufanya tunaamini kabisa kwamba tunaweza kufanya vizuri kwenye mchezo ambao tunaenda kucheza Jumamosi na baadaye kupata nafasi ya kwenda kucheza hizo fainali za CHAN.
Kundi la pili tutegemee kuwaona wakiingia lini na muda gani, kwa sababu tuna siku chache tu kuelekea katika mchezo husika.
Wote watafika kesho asubuhi saa 4 asubuhi, tutakuwa tunaweza kuwapokea na baadaye manake tutakuwa sasa na timu mzima kwa wale ambao watakuwa wamefika leo na wale ambao tunasema watafika kesho asubuhi saa 4 ili kumwezesha mwalimu kuendelea na programu yake, huku wote tukiwa tunafahamu kwamba kesho jioni tutakuwa tuna session moja ya mazoezi, na kwa hivyo kwenye wakati manake wachezaji wote pamoja na viongozi wote watakuwa wameshafika, ikiwa ndo sehemu ya mwisho ya kufanya maandalizi kabla ya mchezo wa Jumamosi.
Pengine benchi la ufundi lilishatoa taarifa kuhusiana na kumuita John Bocco kumuongeza kwenye kikosi, labda ni kipi ambacho walikiona kwa upande wao, lakini wewe kama pia kiongozi kwamba okay sawa, ngoja aongezwe, pengine kuna kitu tunahitaji kukipata zaidi.
Kitu kikubwa ambacho kipo ukiangalia hiyo timu ambayo tunaizungumza imeundwa na wachezaji wengi ambao ni vijana, ni wachezaji wachache ambao wamekuwepo kwenye national team kwa muda mrefu, na kwa hivyo siku zote unahitaji kuwa na experience, unahitaji kuwa na leader figures kwenye team. John Bocco ni mmoja ya wachezaji viongozi, na hawa vijana ili waendelee kukua kwa mtazamo ambao tuko nao wanahitaji kuwa surrounded na hao viongozi. Lakini pia tumekuwa na changamoto kwenye siku za hivi karibuni. Mmoja ya mshambuliaji wetu Mpole amepata majeraha, na kwa hivyo sio sehemu ya timu kwa maana ya mchezo ambao unafuata, na kwa hivyo ni lazima uone ni kwa namna gani utaendelea kubakia sio tu na idadi lakini quality ambayo unahitaji kwenye timu. Bocco kama mchezaji mshambuliaji kiongozi Ameshafanya makubwa, amesha prove uwezo ambao uko nao. Kwa hiyo unapokuwa umemjumuisha kwenye grupu, kuna kitu kikubwa ambacho unakitegemea, sio kwa sababu utamwambia afanye, lakini kwa sababu amekuwa anafanya hivyo kwa muda mrefu na kwa ufanisi mkubwa.
Tumemwona Sopu pia leo toka majeraha wakati kwenye klabu yake, lakini pia aliitwa kwenye kikosi na pia leo amesafiri. Vipi, kuna faida yoyote yeye kujumuika na kikosi?
Of course alikosekana kwenye mchezo wa kwanza kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini baadaye madaktari wakarecommend kwamba amesha recover na tayari ameshafanya 100% training na anaendelea kuwa sehemu ya timu kwa maana ya kufanya maandalizi. Ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwenye timu kwa kile ambacho amekuwa anakifanya, lakini pia na wakati ambao yeye uko nao sasa kwenye career yake, na kwa namna yote ile ambayo ipo, tunaamini kwamba ana nafasi kubwa kwenye grupu na timu ambayo tuko nayo, kuona ni namna gani anaweza aka add value kwenye kile ambacho wenzake tayari walikuwa wameshaanza kukifanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hajaja kutembea, amekuja kwa sababu ana activity ya kufanya na yuko tayari kufanya.
Shukrani sana.
Karibu.